Naam, karibu tena mtazamaji wa Manara TV, wiki nyingine kabisa tulivu, Jumatatu tulivu, huku mvua ikiwa inanyesha kwa mbali. Nikukumbushe tu ni takriban masaa kadhaa hivi yamepita baada ya dabi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya jana Jumapili, wanakuambia Novemba 5, goli 5 kwa Young Africans. Kulia kwangu ni Haji Sunday Manara, ana lipi la kuongea na mashabiki wa Young Africans? Ana lipi la kuongea na wapenda soka kwa ujumla, hususan kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku ya jana? Karibu sana Haji Manara, Jumatatu tulivu kabisa. Watazamaji wangependa kusikia machache kutoka kwako katika mchezo wa jana.
Nilisema wiki iliyokwisha,
Ndio.
Kwanza niliweka tahadhari, dabi wakati mwingine haina mwenyewe, lakini nikazungumza very clear, kiufundi nawapa nafasi kubwa Yanga na mnaweza mkafanya marejeo. Nilisema kiufundi, technically nilitumia, nawapa nafasi kubwa Yanga. Ile clip mmeisambaza huko ikaleta maneno mengi, wachambuzi wakasema, washabiki wao wakatukana, sijui chote kwenye mpira. Mimi level yangu ya ufahamu katika mpira sijisifu.
Ndio.
Kwa hawa wenzangu na mie waliokuwepo huku, wenzangu mie
mlioanza pamoja,
sio wenzangu mie tulioanza pamoja, wenzangu mie huko mtaani na hawa wachambuzi Mwacha mbali sana.
Ndio. Okay.
Nimeona wameandika makala nyingi, achana hizo za mwaka mzima nyuma, hizi za karibuni tu, wakiwa sifu Simba wanacheza wala defense ngumu, hawajafungwa hata mchezo mmoja, wametoka sare na Ahli mechi mbili, moja away moja nyumbani, lakini hawajui mpira au wanapewa hela wasifu timu yao. Mawili, wanaweza wakawa wanafanya kusudi kwa sababu mzigo umeingia ili waisifu timu yao mbovu, au hawajui.
Ndio.
Vitu viwili vinaweza vikawa vinawakabili wengi wa wachambuzi wa nchi. Naongea very clear. Mechi na Ahli ya Dar es Salaam na mechi na Ahli ya kule Cairo, Simba na Ahli, ukiangalia zile mechi zote mbili, Simba alitakiwa afungwe si chini ya goli 10 kwa mechi zote mbili, tano huku tano huku, au zaidi.
Ndio. Yani, home and away. Home and away. Home and away.
Yes, wanafanya mistakes nyingi mno, na nilisema wanaacha gap baina ya defenders wao na holding midfielders wao.
Yes.
Na nikasema wakijaa katika mfumo kuna siku watadhalilika. Nilisema shida ya watu wetu hawakuangalia hata vizuri hizo mechi. Ahli wangetumia nafasi Dar es Salaam, tano zilikuwa hapa, tano Cairo. Wewe fikiria yule Tau na kina Shehata na wenzio wamekosa magoli mangapi? Irejeshe kumbukumbu kwenye zile mechi mbili, ni makosa matupu. Defense line yao kwanza wanacheza hivi, alafu mistake nyingine wanapenda sifa, wanacheza na majukwaa, kudribble, kumfanyia mtu tu tackling, yani hawachezi kama defenders.
Ndio.
Defenders wanatakiwa uwe katili, uchezi kwa ajili, yani ndio maana zamani tuko na lugha tunasema beki asifiwi.
Ni kweli.
Sasa wao wanataka kudribble, yule mwingine aliyotoka mpya naye sasa hivi anapenda kudribble ili kule jukwaa lipige kelele. Sasa anapo dribble huyu mwingine kaachia gap, wakikamata watu wakija wanakuadhibu. Haya, nenda katika holding wao, Kanuti na yule Ngoma wanapishana. Hakuna siku hizi holding wa kupishana, huyu aende akataka, hapana. Wanapoondoka hapa mmojawapo kunakuwa na gap. Mimi nakupa mfano wa goli aliyofunga Max. Angalia wakati Aziz Ki na dribble, katoka wapi?
Amechukua mpira kati.
Ana dribble, anakuja, anapata, anaitanua ile Defense line yao anachomeka pasi, hakuna holding, hakuna chochote.
Mwanzoni
Wanafanya makosa mengi mno, na kila mechi wanafanya hayo makosa. Ni kwa sababu tu quality ya timu nyingine tofauti na Yanga hizo walizocheza. Ukiacha Ali wana quality kubwa, lakini wamekosa. Huwezi kusema kwa sababu kwa wakati mwingine unaweza ukawa una quality, kukosa goli ni kitu cha kawaida, lakini hizi timu za ligi hapa nyumbani nyingi, baadhi ya wachezaji wao hawana quality hiyo. Sasa unakutana na watu watatu ambao niliwataja kabla ya mechi. Kuna utatu wa Yanga, Pacome nilimtaja, nikamtaja Aziz Ki, nikamtaja Max.
Ndio.
Hawa wanafanya maamuzi ya hii mechi, maskini ya Mungu, fahamu hawana. Wakajua mimi naongea kiushabiki. Mimi kuna wakati naongea kama shabiki, kuna wakati naongea kama football analyst mkubwa katika nchi hii.
Ndio.
Sababu mimi nimeanza kuchambua mpira, wote hawapo katika medani ya mpira wote. Wenzangu wanaanza kuchambua nao sasa hivi wanafanya shughuli nyingine huko, wanalima, wanavua, wanafanya mambo ya utalii, kinaliki. Wote walikuwa wamo. Kwa hiyo mimi ni legend katika eneo hili. Nikizungumza sio nazungumza kama mshabiki wa Yanga, kuna wakati nazungumza kama mchambuzi mbobevu,
Ndio. Ndio.
na naujua mpira na nazijua dabi. Simba wanafanya makosa mengi na wakiendelea vile wataadhibiwa sana, na hasa timu zenye quality. Na wakati fulani mi nasema kocha wao naye ana shida mahali, na kwetu hiyo ndio nzuri, shida yake ndio uzuri wetu. Unawezaje kutowaheshimu opponent wako kama Yanga? Yaani unaenda kwenye dabi kama ile, unakuja watu ambao wana midfield wamewajaza chungu mzima, wamekuja na mtu mmoja tu striker, Musonda mmoja tu. Wewe unategemea nini ndugu yangu? Huna heshima kwa opponent wako. Fikiria lile goli la Musonda alokuwa cross alomaliza, goli lilikuwa lile.
Yeah, cross ambayo ipiga yao yao.
Fikiria ile faul la Shomari Kapombe, goli lile.
Ndio.
Fikiria kuna shuti nadhani sio lilipiga Mudathir akalicheza Aishi, goli lile.
Ni Mudathir.
Fikiria goli alolikosa Pacome, goli hizo nakutajia clear chances nne, tisa zingekuwa tisa tisa.
Ndio. Ndio.
Defenders gani hao wanaruhusu alio? Alafu mnasema mnawasifu madefender wakubwa wapi? Mimi juzi nilikuwa nawaambia baadhi ya wachezaji kwenye simu, nikamwambia sikizeni, wa press tu, yani wa press tu, sema na kocha akatuambia hivyo, press them, fanyeni pressing ya nguvu, hawana uwezo. Alafu wanapenda kudribble, control yenyewe ya kuomba Mungu. Ana dribble hapa mpira uko pale, ana dribble hapa mpira uko, unapenda kudribble mpira unaficha hapa, una dribble mpira unauacha wazi vile.
Mpira.
Hawana kitu ndugu zangu, wanaomba Mungu, wanapapatua, wanakutana na timu ambazo hazina quality, na bahati mbaya zaidi physical fitness yao iko chini mno. Zingeendelea na wamshukuru sana refa kwa sababu refa kaongeza dakika 3, Diarra peke yake kakaa chini dakika 3, Aishi kakaa chini, sijui kukawa na vurugu sio dakika 7 au 10, zingeongezwa hizo dakika walikuwa wanakula tena nyingine 5 kwa dakika 10. Taabani shekhe, wako taabani. Wakiambiwa wale leo bwana wachezaji wanasulia bwana, imetokea hapa FIFA wanataka mechi nyingine ya marudiano mcheze kesho, wote wanakimbia wale, hasogei mtu yote pale, wanakula 10. Yanga wana quality hii kitu lazima tukubaliane, tusiache. Unajua shida ya wachambuzi wetu wanazungumza mpira katika lugha nyepesi, kati kufurahishana, wanawaponza na Simba wanaponzwa na hawa wachambuzi.
Ndio.
Hawa wachambuzi hawa ndio wanawaponza Simba, wanapoa vilakilaki vinawasumbua, wanaongea maneno ambayo ya uongo, wanawasifu bure bila sababu yote. Matokeo yake akiingia uwanjani ndio ile 5. Kosa sio la Simba, hawa wanaowapa sifa za uongo ndio waliowaponza. Alafu leo unaona baadhi yao mitandaoni wajitia Yanga hivi, si ndio nyinyi mlikuwa mnawasifu na mwisho mkatuambia tujifunze kutoka kwao. Jifunza nini? Pacome anaweza akafunzwa na nani pale? Yuko mchezaji gani ana quality ya Pacome?
Walikuwa wanamlinganisha na Chama.
Yupi? Subutu Chama rafiki yangu legend, lakini Pacome anakuja anachukulia huku chini shehe.
Alafu wachukulii kwa one two, kuna wakati anakuja anachimba cha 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 cha. Alimpiga dagli moja yule Kapombe, subhanallah. Naitaka ile clip Azam arudie. Ilikuwa nakuja hivi kama na najua zile kama anaufuata Kapombe kenda naye katana hapa, fantastic. Lakini lazima uwe na jicho la kuona aina ya chenga alizopiga.
Okay.
Mwangalie Aziz Ki anachokifanya uwanjani, mwangalie lile shimo alilotumbukiza. Na first half Max hakuwa katika ubora wake, mind you, Max hakuwa katika ubora wake first half, ingekuwa balaa. Angalia quality, angalia top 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 fullback yao Lomalisa, angalia yao ile cross, kabla ile cross alifanya nini? Irudieni ile video, kabla ile cross alifanya nini? It's all about quality.
Lakini baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club walionekana kulalamika kwamba pengine Aishi Manula hakupaswa kucheza katika mchezo wake wa kwanza tu wa kurejea baada ya kutoka katika majeraha.
Okay, Aishi Manula unamlaumu goli gani wewe? Kwa mfano nakwambia ili Aishi Manula angekuwa goalkeeper mwingine angedaka.
Wengi, wengi walitamani kumwona Ali Salim.
Tuanzie hapo. Unatamani kumuona au goli gani ambalo Aishi jana kafungwa unaweza ukasema hili angekuwepo huyo Ali Salim angedaka lipi?
Kwa hiyo yani hana deni.
Yaani ngoja nikwambie sasa, wewe defenders wanaachia nafasi, Aishi atazuia vipi? Kipa sio kila wakati kila mpira unaokuja unaweza kusave. Kuna mingine ni ubora wa mpigaji, ni ubora na kaokoa shuti moja la hatari la Mudathir, goli lilikuwa goli.
Ndio,
Unamlaumu Aishi kafanya nini? Kumpanga Aishi ni kwa sababu ya experience yake na ameshakuwa kocha, ameridhika kwamba ana uwezo, akaamua kumchezesha.
ndio,
Lakini kwa jana unamlaumu nini? Lawama wapewe defenders wao ambao wanaondoka ovyo, mfumo aliotengeneza kocha wao, hao ndio kupewa lawama. Aishi anapewa lawama nini? Kwani Ally Salim jana angekuwepo angezuia nini? Ah, wewe goli la Pacome unalizuia la penalti, goli la Aziz Ki unalizuia, mabeki wanne wako pale, unamlaumu Aishi? Kapewa mpira akiwa na defenders wanne, kapiga tobo watu wawili kwa wakati mmoja. Aishi afanye nini hapa? Goli la Max unamzuia, unaweza ukamlaumu Aishi. Aya, angalia ile cross header free, kichwa cha Msondo, unamlaumu wapi? Ni kutafuta sababu. Mimi nadhani hawa washabiki tusiwalaumu, kwa sababu hawa football kuijua level yao kidogo bado, kwa hiyo wanaizungumza mpira kishabiki bado, ile ushabiki unazungumza, lakini technically Aishi halaumiki. Wanaolaumika mimi ukiniambia mfumo waliokuja nao wa kutoheshimu Yanga bora kocha wao, lakini pia defenders style wanaocheza pamoja na holding midfielders wao, hata wale kina Saido, si kina Chama, si kina Baleke, wote wamecheza vizuri, lakini sasa wamekutana na walio bora zaidi yao.
ndio.
Nakwambia ni ukweli kabisa, kama siku ikitokea kila nafasi timu inayopata wanaweka ndani ya kamba, Simba wanakwenda Champions League, bado utakutana na Azam, bado utakutana na Yanga tena. Kuna siku watafungwa 10 wasipobadili muundo. 10.
Kutoka 5 hadi 10.
Si nimekutajia hapa kuna goli 4 Yanga wamekosa, wamepoteza.
Ni kweli, ingekuwa hata 9.
Sisi ingekuwa 9.
Ndio,
Bado kulikuwa na dakika za kucheza 3, 7, si 10, refa kaongeza 3.
ndio,
Na kwa jinsi walivyokuwa taabani, wise singekuwa 10.
ni kweli.
Wanafanya makosa, mistakes ni nyingi kwenye mpira shekhe, hasa katika dabi. Unajua mechi kama ile hautakiwi wala haupaswi kuruhusu makosa ya kujirudia rudia. Yule kocha wao angefanya homework katika mechi mbili za Ahli za nyumbani na ugenini ambazo kajisifu kwa kupata draw, angezifanyia homework na akarekebisha kile alichokiona, pengine jana wasingefungwa 5, hata kufungwa 1-0 2-1.
Ndio.
Lakini shida alivyopata zile sare na Ahli na washabiki wao na wachambuzi wao wakajiona wao wako bora. Ahli wamekosa goli hapa peke yake si chini ya 6 hapa, kule hivyo hivyo. Sasa utasemaje hii timu yenu bora? Mungu nisaidie, nyingine zimegonga chuma, nyingine zinapita juu, nyingine kipa anapapatua. Hawana ubora, warekebishe timu yao, warekebishe mfumo wao, ama sivyo watalia siku moja kilio cha mbwa mwizi kuliko kile cha jana. Watatoka pale kwa mguu, Watakwenda mpaka majumbani kwa viongozi. Lakini kingine nitakuzungumzia
Ndio.
ambacho hichi kimenisikitisha. Ratiba ya ligi ilikuonyesha Simba wanacheza na Azam tarehe 28 this month. Tunaona ratiba imetoka, mechi imesogezwa mbele mpaka Januari mosi. Sio sawa, sio sawa. Inaonekana kulikuwa baada ya kupokea kipigo cha jana usiku ule ule watu sasa hawa wakiingia na Azam, na Azam sasa hivi wako bora. Umeona mechi yao na IF ile. Kwa hiyo
Wamelamba alama 6.
imechezewa ratiba kwa ajili ya kuifavor tu. Wakutane tu, mbona sisi tumetoka kucheza na Azam si juzi tu hapo?
Ndio.
Mbona tumecheza nao wao? Tumepangiwa mechi dabo hapo. Azam, Singida, Simba. Huyu kala 3, huyu kala 2, huyu kala 5, 10. Watu wamekula ashara katika mechi tatu. Wao kitu gani kilichowafanya mechi yao tarehe 28 bodi ya ligi ibadilishe?
Wanasema ratiba.
Ratiba inafanya nini? Kwani hawakujua? Hivi jana wangeshinda wao ingebadilishwa ratiba. Kwa nini unakuwa hivi? Mbona mpira unachezewa chezewa hivi kiuni uni? Yaani inawezekana vipi mnabadilisha ratiba kwa sababu tu ya kuwa favor watu fulani? Kwa sababu sasa hivi wakiingia kwa Azam pale walipo timu lile tano nyingine.
Na Azam amelamba alama 6 mkoani.
Tano, nakwambia wangekula tano. Kwa hiyo umewapa gap, umewapa muda, labda wakati huu dirisha dogo litakuwa tayari. Alafu cha ajabu hiyo mechi walioipanga tarehe 1, yani raundi ya kwanza inakuwa ishaisha. Huku yakini Simba na Azam wanakuwa hawajacheza. Imagine. Yaani hiyo mechi inakuwa inachezwa katika raundi ya pili ilhali ni mechi ya mzunguko wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Unaitoa kutoka Novemba mpaka Januari kuishape ligi kwa kiasi gani inakuwa hivi? Nchi gani inafanya vitu kama hivi? Alafu nataka ligi iendelee ipi? Ipi? Ligi gani inabadilishwa ratiba kila na kila siku? Mimi ndio complaint yangu. Huwezi kuwa na ligi bora ambayo usiku Simba wakiomba kitu wanabadilisha. Unawezaje kubadilisha ratiba? Hebu watoke na majawabu. Kilichofanya ratiba ya mechi ya tarehe 28 iondolewe ni ipi?
Pengine unadhani kama ratiba ingebakia vile vile Simba angeenda
5 nakwambia wanafungwa. Hawana uwezo. Azam sio mchezo. Azam nchi wanafungwa na timu moja tu, Young Africans ndio yenye ubora wa kupambana kwa wengine wakiwafunga wana fluke. Sisi tuna quality. Hawana uwezo Simba wa kucheza na Azam, hawana. Ndio maana mechi imesogezwa mbele kuwapa kidogo nafuu. Walikuwa wanakutana tano nyingine. Tano nyingine.
Mwanzo watu walikuwa wanadai kwamba bila striking force pale kwa Young Africans lingekuwa tatizo kubwa, lakini midfields ndo zinazoongoza. Aziz Ki ana goli 7, Maxi Nzengeli ana goli 7.
Mfumo, kocha wetu ana maarifa. Mfumo, unaangalia strikers ulionao, unaamua uwatumie katika njia gani, unawapa nafasi huru Maxi, Azizi, Pacome kucheza na kufunga. Striker umeona kazi anayofanya ile, anawachukua watu wawili yule Musonda, anakwenda nao juu, anashusha, anakwenda juu, anakwenda pembeni, ana dribble kule pembeni. Mwangalie Mzize alivyoingia, alikuwa anamchukua Shabalala anakwenda naye afu anamwangalia hivi. Sasa utasemaje strikers hawana kazi? Kila striker kuna jukumu anapewa maalum. Mwingine tunataka ufunge tu, mwingine we pale achanisha nafasi watu hapa. Unaona Mzize anawachukulia pembeni. Yes, kwani winger si striker? Alafu anaweka ndani wanafunga kina Max. Sio kila striker kazi yake kufunga. Hawa watu mpira hawajui, wanaokuambieni hivyo hawajui. Hawa mpira wameukuta uzeeni, maisha yamewashinda, na mimi ni mchambuzi.
Ndio.
Lakini hawa hawana wanachokijua kuhusu football. Kwa hiyo ukija usije na maswali ya kutoka kwa watu ambao hawajui mpira.
Ndio.
Sawa, hawa hawajui wote, hao asilimia 99 hawa mpira wamekuja kwa sababu ya njaa mjini. Mjini hapa kuna njaa sana. Kwa hiyo wanaongea tu, mtu akikaa anajua kusema basi, lakini hawa mpira hawajui. Kwa hiyo mimi ukija next time usiniulize maswali kutoka kwa watu wasiojua mpira. Niulize coach Charles Boniface kasema nini?
Ndio.
Niulize coach Kibadeni kasema nini? Anaweza nikajadili hawa mpira hawajui kabisa.
Ilikuwa inapatikana hat-trick nyingine jana.
Yes, mimi mwenyewe nilitamani ile hat-trick kwa sababu ya kufikia rekodi ya King Kibadeni.
Ndio.
Lakini ndo mpira. Ndo mpira. Ningetamani nione hat-trick na ilikuwepo nafasi zile zidi mara nyingi.
Ndio.
Nilikuwa naiona nafasi ya hat-trick kwa sababu tumepata penalty dakika zile za jioni.
Ningetamani afunge na nilipiga kelele kutaka Max nikiwa kwenye TV aende, lakini inawezekana unajua maamuzi ya walimu tayari kishamchagua penalty master na kenda kadhihirisha hilo. Basi muhimu sisi tumepata khamsa, inaitwa khamsa dukhuli, khamsa dukhuli zimeingia tano, khamsa.
Na hicho ndio mlichokuwa mnakihitaji.
Basi hiyo ndio furaha yetu, na tunaomba mechi ya marudiano ipangwe mapema.
Ndio.
Na hapa nataka tumalizane nao hii, ikiwezekana hiyo akimaliza na Azam Mapinduzi Cup,
February.
pige nao, nacheleweshana nini?
Mgeni rasmi alishindwa kumaliza mchezo wa jana, Kibu Denis kwa upande wa Simba Sports Club.
Kwanza nampa pole, rafu ya bahati mbaya, nusu kwa nusu, na ni mtu ambaye ana spirit. Nimemuona first half anacheza kwa spirit, sio kwamba fundi, lakini ana spirit.
Ndio.
Na wakati mwingine sio kila mchezaji anatakiwa awe fundi tu, wengine spirit inamtosha. Ni mimi kumwasa kwangu kama mdogo wangu asikubali kufanya hiki ninachokifanya mimi, ahamishe mpira kutoka mdomoni aulete miguuni, asizungumze miguu yake. Wewe ushamsikia Chama anazungumza kujisifu?
Hapana.
Au wewe ushamuona ule Max anajisifu?
Hapana.
Yeye anamweza au ana, kwa sababu hilo ndio kosa, kwa sababu ukifanya vile unatengeneza unajua mchezaji, tukisema sisi wasemaji si nini, au ndio washazoeleka hivyo. Wewe mchezaji hamisha tu mpira mguuni, lakini bado nampa pole na tutaendelea kumcharura sana kama yeye alivyotamba juzi kwenye TV. Mimi nilikuwa nimekaa nyumbani mpaka naumwa hivi, huyu mchezaji asema hivi, nimekaa peke yangu kwenye TV usiku na nikamwasa next time usifanye hivi, na nadhani hatafanya, sababu yule binadamu hawezi tena. Ikitokea mechi inakuja tambe mie nitawakanda, unawakanda nini? Afu kenda katufanyie hivi. Nikasema huyu yeye ananyamazisha hivi.
Ananyamazisha.
Yanga Afrika kubwa sana, Yanga Afrika kubwa, kajaa kwenye mfumo basi.
Ndio.
Lakini ndio hivyo, mimi nimpa pole sana, nikitamani nimuone kwa sababu ana spirit na ni Mtanzania ambaye anaweza akaisaidia timu ya taifa kwa ile fighting spirit aliyonayo. Kila la heri, mimi naamini anaweza akarejea haraka kuendelea kuchezea mpira timu yake na timu ya taifa.
Yes. Haji, baada ya dakika 90 kocha Robertinho katika mahojiano yake, moja ya sababu mbili kuu ambazo alizigusia kupoteza mchezo ule ni kwamba mwamuzi hakuwa fair kwa upande wao, na baada ya Kibu Denis kuumia mahesabu yake yote yaliharibika.
Hebu wewe niambie, kasema mwamuzi hakuwa fair katika tukio gani?
Matukio mengi sana anasema, lakini hakuweza kuyaweka wazi.
Yapi na lipi? Sasa kama hakusema uwezi, umeona juzi kocha wa Mamelodi
Ndio.
anasema mwamuzi wa mechi Ahly na Mamelodi kafanya makosa mengi, anakutajia dakika, kulikuwa na incident hii, dakika hii ilitakiwa itokee faulo, dakika hii tulitakiwa tupe penati, dakika hii njoo na data.
Ndio.
Sasa kocha gani anazungumza tu maamuzi ya kwa dhulumu nini jana? Sana sana ilikuwa malize mechi penalty ile. Mpaka half time ilikuwa ni ngapi ngapi? 2-1.
Ile follow Kapombe.
Penalty clear. Yes, clear. Sasa na ukiona, ndio maana mimi huwa kila siku nawaambia watu wa Yanga, msilalamike. Fungeni, atakataa moja ya pili anakubali. Coach hapaswi kulalamika. Kama unalalamika uje na facts, sio unalalamika kiujumla. Hawana timu. Ukiona coach alisema yule kocha wa juzi wa Mamelodi ile kwenye video yake, ukiona timu inalalamika lalamika, kocha analalamika, wachezaji kila wakati wanamzonga refari, kama jana umeona kila wakati wazee wenzangu Chama na Saido wanakwenda kwa refari. Ukiona hivyo ujue shughuli imeisha. Maana jambo si jambo unamkimbia refari, jambo si jambo, ukiona hivyo tu basi. Na haya maneno pia Jose Mourinho aliyesema, ukiona timu inalalamika lalamika kila wakati, mchezaji analalamika kila wakati kwa refari, kocha analalamika, ujue shughuli imeisha. Shughuli yao imeishia hapo. Hakuna jambo, hakuna chochote. Sasa swala kuumia kwa Kibu, Angekuwepo angezuia zile tano, yeye beki.
Labda ana imani kwamba Ndio.
Okay, tufanye tumuingize.
Ana imani labda magoli yangepatikana kwa upande wake.
Mechi ianza Magoli gani? Magoli gani? Goli lenyewe ka fluki free header. Goli gani? Shuti nyingine kapiga shuti punda peke yake imepaa juu. Goli gani? Kocha wa nadhani anatafuta sababu. Yeye sasa hivi ninavyowajua wale makolo wanamtayarishia zawadi. Na sasa hivi kipindi cha mafenesi, korosho zimechagama huko Lindi. Nadhani sasa hivi wanamtayarishia parcel za mafenesi, mahindi ya kuchemsha, korosho, aende apeleke nyumbani. Nadhani, sisemi anafukuza lini, lakini ninavyowajua viongozi wa makolo, subira ya kula tano hawana.
Uliwapa nafasi kubwa sana Young Africans kushinda mchezo wa jana, lakini unadhani goli tano ulikuwa unaziona kabisa hizi hapa zinakuja kama zilivyotokea, ama ulijua tu ni Ndio.
Siwezi kuwa mwongo. Nilijua Yanga na nafasi kubwa kushinda, lakini sikuamini kwamba pamoja na ubovu wa mabeki wa Simba, sikuamini kwamba dabi katika mifumo ya kisasa unapata tano kirahisi.
Ndio.
Sikuamini. Na simjui Mtanzania anaweza akakaa akasema mimi nilijua tu.
Ndio.
Wengi tulijua Yanga anashinda, tunaona ubora wa timu, lakini hatukuweka imani ya tano. Tano nyingi shehe, tano ni nyingi. Ukitaka kujua wingi wa tano, waulize wanawake walikuwa katika ndoa
Kwamba tano ni nini, na watakwambia.
Shekhe, sio mchezo. Watu wanashaziasi nyumba, washakimbia watu majumbani. Sasa vipi tano sio mchezo shekhe? Au wewe ushawahi kuwekewa supu na chapati tano?
Siwezi kumaliza.
Basi ndio utajua uzito wa tano.
Kituo kinachofuata mnarejea Tanga dhidi ya Coastal Union.
Timu inaondoka leo.
Ndio.
Nadhani taarifa mtapewa na wenzangu huko, lakini timu najua leo inaondoka.
Ndio.
Sisi ubingwa huu ni mpaka 2030. Sisi Mama Samia, Mungu akimjalia, atakapoachia Ikulu 2030, na sisi ndio tutaamua nani awe bingwa baada yetu mpaka 2030. Maneno yangu mimi huwa hayaanguki.
Kwamba vikombe, vikombe, vikombe.
Hii ni kinywa cha kitukuu cha Mtume. Mimi ni sharifu, kinywa changu hakipindi, kimeadhiniwa. Kuna mtu watu washikiwa masikio wakati wa kuadhiniwa.
Ndio.
Mimi nilishikiwa sikio na nikashikiwa na mdomo.
Itakuwa kuna siri kwa sababu si jana tu umekuwa ukiongea mambo mengi kuhusiana hata na Jonas Mkude kurejea katika kikosi cha timu ya taifa, imetokea mambo mengi sana. Nini hasa?
Ndio maana nasema kinywa kimeadhiniwa, Allahu akbar. Kama vile watu wanavyoadhiniwa watoto wa Kiislamu wakizaliwa masikio wanaadhiniwa Allahu akbar. Basi mimi nimeadhiniwa sikio na kinywa. Kwa hiyo kinywa changu ni kauli mujarrab, haipindiki. Na mimi ni min ahli, nimetokana na ukoo wa Mtume. Mimi ukienda nasabu yangu nikakutajia Haji Sunday Ramadhani Manara, inakwenda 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 mpaka inafika kwa Saidina Hussein, alafu inakwenda kwa Saidina Ali mpaka kwa Mtume Muhammad, na nasabu ya Mtume inakwenda inakwenda mpaka kwa Saidina Adam mpaka kwa Saidina Jibril. Kwa hiyo mimi ni nasabu ya Mtume, mimi kinywa changu la shaka fi.
La kumalizia kabisa la mwisho, mashabiki wa Young Africans jana walionekana kuja na kosta zao huku wakichapisha picha zako nyingi sana, bring back Haji Manara. Nini hasa sababu ambayo inawafanya waendelee kukumiss na kukumbuka katika mpira wetu?
Na kwanza haya ni mapenzi makubwa kwangu, lakini na lazima niwashukuru
Ndio.
kwamba kama kuna maelfu ya watu wananiombea, wananitakia rehma, ni jambo jema. Lakini mimi naamini katika wakati wa Mungu. Mimi naamini katika wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ukifika, basi wataniona tena katika football. Najua hata wale ambao labda hawanipendi wanashukuru. Kwa mfano jana tano zile, alafu mimi leo nafanya press,